Kuwapa kina mama hao kutoka mashinani ya Samburu nafasi kusema katika NTV Mashinani. Mtazamaji, kila siku nakuambia hii NTV Mashinani jamani ni yako. Sasa wazee wa jamii ya Wakalenjin kutoka maeneo ya Kuresoi Kusini wamewataka Gen Z kukomesha maandamano ili kuzuia uharibifu wa mali kupita kiasi na kuzuia kurudisha uchumi wa nchi nyuma zaidi. Wakizungumza na NTV Mashinani katika maeneo ya Keringet, Kuresoi Kusini, walikashifu maandamano hayo wakisema kuwa kukiendelea hivyo basi huenda uchumi ukavurugika. Jimson Ndung'u kutoka Molo anaarifu.
Wazee wa kutoka jamii ya Wakalenjin wamewataka wanarika wa Gen Z kukomesha maandamano ili kuzuia kuharibu uchumi wa nchi zaidi.
The team is concerned about the security in both national and county governments. Two, we condemn the recent demonstrations which led to destruction of properties, both private and public, including burning of the government in structures.
Tunataka tuendeleze uchumi wa Kenya. Tunataka amani katika eneo letu hili. Hii ni kwa sababu majuzi Gen Z walipogoma na kuandamana, haikuwa maandamano ya kawaida, haikuwa maandamano ya kuridhisha. Lakini kwa jumla tungependa kusema kwamba hii Kenya na wananchi wa Kenya wanahitaji amani.
Ile jambo ambalo lilifanyika, uharibifu ya mali, kuchoma mali za serikali, uharibifu za mali za kibinafsi, kwa ukweli ni kitu ambayo tunaikataa kama jamii na tunaikataa pia tukiwa kama kongamano hili letu.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka Kuresoi, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.